Ya changamoto kubwa ambayo imepelekea jengo hili kutokamilika kwa wakati ni mivutano baina yenu ninyi wenyewe, watumishi ndani ya serikali na wadau mbalimbali, wanasiasa. Mmevutana ndio mmesababisha wananchi hawa wanakosa huduma. Mmekuwa mkivutana kwa muda mrefu, jengo lijengwe wapi, mkashindwa kupata maamuzi, na hali hii imepelekea wananchi leo hii wanaumia. Lakini kumekuwepo na ubadhirifu wa fedha kwa watendaji, na nilikushatoa maelekezo, nimeambiwa watendaji baadhi wako ndani wanaendelea na kesi zao kwa sababu ya ubadhirifu wa fedha. Sasa maelekezo yangu kwa watendaji wote nchi nzima, pale ambapo nitakuta kuna mivutano iliyosababishwa na sisi wenyewe, mivutano ambayo imewachelewesha wananchi kupata huduma, nitachukua hatua hapo hapo, wala sita mkurugenzi TAMISEMI. Maana yake ni kwamba watendaji watakaokuwa wanashiriki katika kuvutana, kama alikuwa na cheo fulani, tutahakikisha cheo hicho tumekitoa, tumemvua cheo chake, kama walikuwa wanavutana kwa maslahi yao. Lakini jukumu la watendaji wetu, wao wana jukumu kubwa la kushauri mabaraza ya madiwani, ndio kazi yao kubwa. Wanatakiwa washauri lipi ni muhimu, na pale ambapo mnaona hili ni la muhimu na mkishindwa nguvu, mnapaswa mlirejeshe kwetu TAMISEMI ili tuje tufanye maamuzi wenyewe. Nadhani nimeeleweka vizuri. Mkurugenzi, nadhani umenisikia. Pale ambapo mnavutana na wewe kama mkurugenzi umeshindwa, manake umezidiwa na wanasiasa, una kazi kubwa sasa ya kufanya ni kuwasilisha taarifa hiyo TAMISEMI na maelekezo yako kwa kipindi hiki tunakoelekea huko mbele, halmashauri, sijui majiji, popote ambapo nitakuta mivutano nitakuwa tayari kusimamisha mabaraza ya madiwani ili wananchi wapate huduma. Mnapovutana wanasiasa na watendaji, watendaji wakashindwa kufanya maamuzi kwa sababu mnavutana, mnawanyima haki wananchi kupata huduma. Ndio maana jengo hili
Mheshimiwa Waziri, hili sasa tunaomba na sisi tukukabidhi maelekezo utakayotoa, maana yake mimi ndio mkuu wa mkoa, ndio wa kuyasimamia. Lakini uzuri wa kwako wewe ni kwamba huna kawaida ya kusema mkono mtupu, na mkono mtupu haulambi. Tunajua kuna jambo unaweza ukasema ambalo utanikabidhi mimi nilisimamie ili jambo liishe, watu wa Kiberege wapate. Mheshimiwa Waziri, sina namna ya kukushukuru. Mwenyezi Mungu akunyanyue, akupe daraja zuri kwa kutuitikia watu wa Morogoro pamoja na Rufiji kwako katika Tanzania nzima, sehemu iliyoathirika kwa maji ni nyinyi Rufiji, lakini sisi Kilombero inawezekana tumeathirika kuliko hata nyinyi. Kwa hiyo kitendo cha kuja kututazama ni kama umekuja kutufariji. Mheshimiwa Waziri, huyu bwana hata akwambie vipi, kuna maeneo ya Ulanga, Malinyi, kesho utakwenda Mlimba na Ifakara hii nayo maji yametanda kabisa. Kwa hiyo kuna swala la mashamba, lakini hata hayo mashamba kama anavyosema diwani kuyafikia, kama ilikuwa karaha miaka yote, mwaka huu karaha zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hili nalo alosema manager na alosema Mheshimiwa diwani kwa niaba ya wananchi wake, tunaomba sana Mheshimiwa Waziri, tutakapokaa kufanya majumuisho ya ziara yako tutaliunganisha na labda watatupa maelezo ya kinachohitajika ni shilingi ngapi, tukuwasilishie.
wananchi wa Morogoro. Mheshimiwa Rais amesema atasimama na ninyi katika miradi yote ya maendeleo. Miradi iliyoanza tutahakikisha miradi yote imekamilika ambapo chini ya TAMISEMI. Miradi iliyoanza tutahakikisha miradi yenu yote imekamilika. Kwa hiyo kwa kuwa sasa hii tunakwenda kuitengeneza kuwa hospitali yetu ya wilaya,